Unatosha, wewe unaweza. Baba, msaidie anapokuita, mwezeshe Mungu katika uhitaji wake. Baba, usimame na kanisa lako linalokupazia sauti. Tunatamani miezi na siku zilizobaki utembee na sisi hatua kwa hatua, ukitushika kwa mkono wako wa kuume Jehova, ukituwezesha kwa nguvu zako mfalme wa amani, ukitusaidia hata pale ambapo tunaona kushindwa. Baba, tunahitaji tukae mikononi mwako katika hali ya kunyenyekea. Uzungumze nasi, useme na watoto wako hawa. Aliye dhaifu kamjaze ujasiri, aliyekata tamaa Mungu kampe nguvu, aliye dhaifu kamjaze nguvu zako, aliyekuwa na hofu kampe ujasiri. Ee Mungu, asiwapo hata mmoja katika ibada hii kuondoka kama jinsi alivyokuja. Achilia utiisho wako na nguvu zako kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Utupe kusikia neno lako, utupe kukuelewa, utupe kukufahamu Jehova, na zaidi ukatupe silaha za kwenda mbele na za kuleta ushindi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakuamini na tunakutukuza daima milele na milele, na kila mwenye pumzi pigie Bwana sadaka ya makofi njema kabisa. Iachilie kwa Bwana sadaka hiyo na vigelegele vya shangwe. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 aya ya 5 mpaka ya 10. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 3 aya ya 5 mpaka ya 10. Niombe tuketi. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa pamoja mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Na hili ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Leo katika eneo la maombi na tunapohitimisha Jumapili hii mahususi kwa ajili ya maombi ya kifamilia, katika mafundisho mengi ambayo tumepata neema ya kuyasikia katika Jumapili mahali hapa na mengine katikati ya wiki, na ninajua nina deni kwa upande wangu kumalizia kile ambacho nilikianza, lakini leo tunayo maombi maalum na kila mmoja mwenye familia na ambaye anajua atakuwa na familia baadaye, upate eneo na uwe na ajenda za kuombea familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo hili ni eneo la matokeo, la matunda, eneo la kuzaa matunda, na sio matunda ili mradi ni matunda, bali yale matunda yafahayo, matunda yanayostahili kupata matokeo thabiti, yanayoleta furaha na yanayotosheleza uhitaji ulionayo. Ule uhitaji ulionao unahitaji matunda na matokeo sahihi. Unapokosa matokeo sahihi, ni wazi kwamba unaweza kukutana na huzuni, unaweza ukapata mfadhaiko, na kama akili haiko sawasawa ukashindwa kuzuia mfadhaiko, unaweza ukakatisha maisha.
Ndoto zako ambazo ulikuwa unazo. Kwa hiyo siku hii na neno hili ambalo mwinjili Mathayo anatueleza, kuna matukio mengi yanajitokeza hapa, na katika matukio hayo baadhi ambayo anatuangaliza ule mstari wa 8 na wa 10 anaposema, basi zaeni matunda yapasayo toba, na kila mti usiozaa tunda jema hukatwa na kutupwa motoni. Na hii ni kanuni ya kiroho na ni kanuni ya kiulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu sisi sio wakamilifu. Lakini pia tunapoenda mbele za Mungu kwa toba, tunajiweka karibu na yeye, tunapata nafasi ya kuwa na ushirika na Mungu, tunapata nafasi ya kuwa na urafiki na Mungu na kumweleza haja zetu ama hoja tulizo nazo. Ukisoma Isaya ile sura ya kwanza aya ya 20, anasema njooni tusemezane, na anatuita Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 20 ikianzia ule wa 18, anasema njooni tusemezane, na hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe. Na Mungu anaendelea kusema, anasema na mkiyasikia hayo mkayafanya, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo utaona uhusiano wa toba na kula mema ya nchi ni wa muhimu sana. Na ili ule mema ya nchi, manake kuna matunda mazuri yanazaliwa, aidha ni wewe kupitia kujishughulisha kwako ama wengine wanaojishughulisha. Kwa hiyo familia kuweza kula mema ya nchi kunahitaji matokeo, matunda yatokanayo na juhudi za wanafamilia katika kujishughulisha na ukaribu wao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana Mbatizaji aliwaonya hawa watu, anawaambia kwamba msijifiche kwenye kizazi cha uzao wa Ibrahimu, mkazani kwamba mkijificha hapo mtaishi maisha yenye matokeo. Aliwaambia wazi, na tutaona kwamba kuna watu wanajificha kwenye historia na desturi, wanatumia hicho kama kisingizio, hawajishughulishi, na mwisho wa siku hakuna matokeo yanayohitajika kwenye jamii yanaonekana, na tunaondoka pasipokuwa na faida, yaani unakuwa husababishi chochote, na hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anawaonya, anawaambia enyi kizazi cha nyoka, maanake ni kizazi ambacho kinatembea kwenye desturi. Nyoka desturi yake ni kutembea na tumbo, hiyo desturi ya nyoka, na haitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa watu wanaishi katika desturi hiyo, lakini kwa lugha hii ya kibibilia ni kama tunaangalizwa kwamba tuache kuishi kwa desturi, turuhusu uwezo wa Mungu uhusike kwenye maisha yetu ili tupokee vitu vikubwa na kuweza kuvifanya na vituzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anapowaasa na kuwaambia kwamba Mungu anapenda kuona watu wanapata matokeo katika kujishughulisha kwao. Ukisoma Zaburi ya 128 mstari wa kwanza na ule wa pili, anasema amebarikiwa amchaye Bwana, hakika atakula jasho la mikono yake. Kwa hiyo hii ni fakti kwamba Mungu, ukimcha Mungu ukajishughulisha, utakula, manake utapata matunda, utapata matokeo yaliyo dhahiri kwa mahitaji uliyo nayo. Lakini nje ya hapo ni ngumu. Kwa hiyo anaposema amebarikiwa amchaye, nitunze hilo kwamba nje ya kumcha Mungu tutakuwa tunapata matokeo ambayo hayatufurahishi, Na wakati mwingine hayadumu, yanakuwa ni ya muda mchache, yanakuwa ni matokeo ambayo hayawezi kutimiza mahitaji yako. Kwa hiyo Mungu leo anatuita na kutuangaliza kwamba tuonyeshe na tuishi maisha yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Maisha yanayoendana na mapenzi ya Mungu yana mambo matatu. Jambo la kwanza, yanahitaji matunda ya Roho. Haya ni maisha yanayoendana na mapenzi ya Mungu, yana matunda ya Roho. Wagalatia sura ya 5:22-23. Mtu ambaye anaishi katika maisha yanayo reflect mapenzi ya Mungu. Wagalatia 5:22-23 anasema mtu huyu atakuwa na upendo, atakuwa ni mtu mwenye furaha, atakuwa ni mtu mwenye amani, ustahimilivu. Ustahimilivu ni hali ya kuzuia mifadhaiko. Atakuwa ni mtu mwenye fadhili, anaweza kufadhili wengine. Atakuwa ni mtu mwema, mwaminifu, mpole na mwenye kiasi. Ukiwa na sifa hizi katika chochote unachokifanya kitakuletea matokeo tena mazuri kabisa. Ukifanya kwa upendo, kazi yoyote ukiifanya kwa upendo, hata afya yako inakuwa salama. Lakini ukiifanya kazi kwa manung'uniko, hauna muda mrefu na wala hutapata matokeo mazuri. Kwa mfano, wewe ni chief cooker, haijalishi hoteli yako ni kubwa kiasi gani, inawezekana ina mwavuli, lakini ni chief cooker. Halafu ukafanya ile kazi hauna upendo, unanung'unika tu, hata wateja watakukimbia, kwa sababu wateja ni swala la kiroho kuja kwako, ujue hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna anayefanya biashara anazunguka kuwaita, no, wanakuja wenyewe, na Mungu ndiye anayewaleta. Anasema nami nitakufundisha namna ya kupata faida. Anasema na nitakuletea watu wa makabila mbalimbali ili wawe baraka kwako. Kwa hiyo kama tunda la Roho la furaha, ile kazi unayofanya halipo, upendo hamna, hamna ustahimilivu, usitegemee kuona matokeo. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na familia ambazo tunda la Roho linaonekana ndani yao, upendo unakuwepo kwenye familia, furaha inakuwepo, amani inakuwepo, ustahimilivu, fadhili, wema, uaminifu, upole na kuwa na kiasi. Familia hii itakuwa na matokeo mazuri sana katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili ni matendo ya haki. Yakobo 2:17. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kama hakuna matendo katika imani, hatuwezi kupata matokeo wala matunda mema. Yaani kama hatuna imani ni ngumu sana kupata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu imani ni ufunguo wa vile unavyohitaji. Ni rahisi sana kwa mama akasema mimi sihitaji tena mtoto wa pili kwa sababu huu uzao wa kwanza ulikuwa ni mgumu, lakini imani ikiingia ndani yake watakuja hata 20. Sababu imani ni ufunguo wa kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafanya biashara mara ya kwanza, mara ya pili, kama unatembea na imani, hautajali misukosuko, utakuwa na ustahimilivu na matokeo yake matunda yanakuwepo. Na jambo la tatu, kuishi katika mapenzi ya Mungu. Mungu anataka uwe na maisha ya tofauti na zamani na ya zamani. Bwana asifiwe. Yaani furaha ya Mungu, anasema kuwe na tofauti, usiishi maisha.
Zamani. Ndio maana Yohana Mbatizaji anawabatiza hao watu, anawaondoa kwenye uzamani, anauleta kwenye usasa. Maana yake usiishi kwa kawaida. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usiishi kwa kawaida. Mwambie tena usiishi kwa kawaida. Mwambie kawaida isichukue nafasi kwenye maisha yako. Kawaida ni hii, Yohana anawaambia ninyi hambadiliki. Mmekaa tu hapo kwamba sisi ni wazao wa Ibrahimu, tumekaa kwenye Ibrahimu. No, Mungu anataka msiishi kwa hiyo kawaida, kwa sababu desturi, historia inakwamisha maendeleo. Hello. Bwana asifiwe. Historia inakwamisha. Ilikuwa kipindi fulani huko kwetu, mdogo mtu anaoa, kaka mtu hajaoa. Akasema kawaida mtoto wa kwanza anatakiwa aoe kabla ya pili. Wewe subiri. Kawaida, desturi haituruhusu. Na wengine hata wanaolewa, haiwezekani wewe kuolewa kabla dada yako hajaolewa. Mungu amempa kila mtu neema yake, kila mtu amepewa cha kwake. Ndio maana anaambiwa msiishi kwa kawaida. Kwenye familia we are like these five fingers, tuko tofauti. Kawaida isitawale. Kwa kawaida sisi mwanamke hajengi. Nani kasema? Methali 19 anasema jifanyie kazi huko shambani, kisha jenga nyumba yako. Akusema kwa mwanamke wala mwanaume, alisema ewe mwanadamu, jifanyie kazi shambani, jenga nyumba yako. Kikawaida. Mwambie jirani yako usiishi na kawaida. Bwana asifiwe. Walioishi na kawaida hawasogei. Familia zinazoishi na kawaida na desturi na historia hazisogei. Jifunze kwenye Waamuzi sura ya 6, nenda kasome. Gideoni alikuwa anapepeta ngano na ni mtoto mkubwa kwenye familia, na kwa kuwa walikuwa utumwani, wakasema kwa kawaida sisi watumwa hatutakiwi kufanya kazi, hatutakiwi kufanya hichi wala vile. Malaika akamwambia, we never say that. Na kama hautaondoka kwenye kawaida mtabaki hivyo hivyo. Ndipo Gideoni aliposikia sauti ya Mungu akainuka, akavunja madhabahu, akawa jemedari, akaikomboa familia. Mwambie jirani yako, ikomboe familia yako, achana na kawaida. Bwana asifiwe. Mwambie jishughulishe uzae matunda. Haleluya kanisa. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni kuona watu wanapata matokeo mazuri katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Jinsi gani sasa Mkristo anaweza kuwa na matokeo mazuri katika maisha ya kiroho na kimwili? Ni jinsi gani? Jinsi gani? Ni jinsi gani? Ufanye nini sasa? Wapendwa, Mungu anatamani kuona matokeo mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu hapa, hata mimi, tunapoombea sisi watumishi, tunapoombea waumini na tunapoona matokeo tunafurahi mno. Yaani wakati mwingine hatuwezi kuonyesha mbele yako, lakini tukija huku madhabahu tukiwa peke yetu tunamwambia Mungu asante, asante kwa yule mtu, tunatoa mpaka na sadaka. Na ndivyo ilivyo hata kwa Mungu, kwa sababu Mungu anajua yupo shetani azuiaye. Anajua shetani anazuia. Paulo akasema tulitaka kwenda mara tatu, lakini shetani alituzuia. Manake shetani ana kazi ya kuzuia usipate matokeo, ili wewe uzidi kugombana na Mungu, uzidi kuwa mbali na Mungu. Lakini maisha yanapokuwa na matokeo, ndivyo watu wanamfurahia Mungu na kanisa la Mungu linazidi kukua. Ndio maana hata Yesu aliwaombea wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Ndio maana hata Yesu aliwauliza mna nini? Wakamwambia tuna nyavu. Akamwambia twendeni kilindini. Wakaenda kilindini, walivyotupa nyavu wakavua samaki mpaka nyavu zikataka kukatika. Yesu anahitaji matokeo, lakini lazima ujishughulishe. Mwambie jirani yako jishughulishe, mwambie jishughulishe. Lazima usababishe kitu, lazima usababishe maisha yaende. Na unaposababisha maisha yaende, ndipo unamsikia Mungu, ndipo unafuata maelekezo ya Mungu. Na ndio maana anasema tuwe karibu na yeye katika toba. Usipende kusema bali tenda. Usipende kusema sema tu, tenda. Ingia kwenye vitendo. Usiahirishe bali jishughulishe. Na watu wengi wana mipango wanaahirisha. No. Mungu anataka ujishughulishe. Sasa ni namna gani? Jambo la kwanza, Yesu anatufundisha leo. Unataka matokeo mazuri, unataka uzae matunda mema kwenye ile kazi yako, kwenye ile biashara, kwenye mipango yako, kwenye elimu yako, kwenye familia yako, kwenye vitu mbalimbali. Kuna matokeo unahitaji kule kazini, wale watenda kazi wazae matunda, vitu viende, uone faida, uone furaha, vitu viende. Mungu anasema jambo la kwanza, kaa ndani ya Kristo. Jambo la kwanza anasema kaa ndani ya Kristo. Kama unahitaji matokeo katika kazi za mikono yako na katika huduma zako, iwe ni kiroho na kimwili, unapaswa kukaa ndani ya Kristo. Anasema Injili ya Yohana 15 aya ya 4 mpaka ya 5, Yesu anasema kila akaaye ndani yangu atazaa sana. Aliye nje ya mimi, Yesu Kristo anasema hataweza kufanya lolote. Sentensi hii ni ngumu kidogo, lakini ni sentensi ya kiimani kwamba Kristo akikaa ndani yako, anakaa kwa njia ya neno lake. Neno lake likiwa ndani yako, likifanya kazi kwako, litakupa maarifa, litakupa uwezo, litakupa na uelewa, litakupa na ufahamu na kujipambanua na kuamsha vipawa vilivyoko ndani yako. Ili neno la Mungu. Lakini pia linaamsha nguvu ya kiroho ambayo kupitia yeye anasema kama nikiwa ndani yenu nyinyi lolote mfanyalo mtafanikiwa. Na anasema tena mtakapoomba lolote mtapewa. Ndipo Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, sisi hapa ni matokeo ya wazazi wetu ambao hata wao kabla wewe hujaja walimuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hujui, lakini wao walimuomba Mungu, hata kama walikuwa wanaenda kwenye miti, lakini waliomba wakasema, Mungu naomba unipe uzao utakaofanya 1 2 3. Umekuja wewe, na wewe pia ulipopata wako ukawa unamwambia Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi ni product ya maombi ya wazee wetu waliotutangulia, na ndio maana tunayaweza haya tunayaweza, kwa sababu kuna watu walimuomba Mungu na sisi tunatembea katika nguvu ile ya kiroho. Nje ya Yesu hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jinsi ya kupata matokeo. Ishi maisha ya toba na maisha yampendezayo Mungu. Mathayo 3:8. Ishi maisha ya toba na maisha yampendezayo Mungu, yanayompendeza. Ukiishi maisha ya toba ni maisha ya kuacha yale ambayo sio ya Mungu na kufanya yale ya Mungu.
Na maisha ya toba yanakupeleka kuwa karibu na Mungu, na unapokuwa karibu na Mungu unakuwa na ushirika na yeye, na unapokuwa na ushirika na yeye anakupa maarifa na anakupa nguvu za kuweza kusonga na kukupa kibali mbele ya wakubwa na wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa maisha ya kumpendeza Mungu ni maisha ya kutokuwa mvivu. Mungu anachukizwa na wavivu. Mwambie jirani yako, Mungu anachukizwa na wavivu. Mbona unaogopa kumwambia? Hata kama unajua ni mvivu, wewe mwambie tu, nani mwambie Mungu anachukizwa na wavivu. Kuna mwingine amemwangalia hapo akamwambia umesikia, eti umesikia. Najua inawezekana ni mwanao mvivu. Mwambie kabisa, yaani wala using'ate maneno. Mungu anachukizwa na wavivu. Na ndio maana anafurahishwa na watu wenye bidii. Anasema mkono wa mtu mwenye bidii utatawala, ila wa mtu mvivu utatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na mapenzi ya Mungu ni watu wasio wavivu, watu wafanye kazi. Alipotuumba kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema akawabarikia wote, mwanaume na mwanamke, akawaambia zaeni mkaongezeke. Hao watu walipaswa wasio wavivu, ni watu ambao ni wachachakarikaji. Lakini alimwambia Adamu, utaitunza bustani, utailima, utaipalilia ikuzalia matunda. Na baadaye akamwambia nitakuletea mwingine ambaye ni mkeo, huyo atakusaidia uifurahie kazi. Lakini akija yeye hana wajibu wa kulima, wa kutafuta, wewe ndio utakuwa utafute umtunze. Ndio maana Adamu akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama zangu. Paulo akasema ni nani autabishaye mwili wake? Sijui nimeeleweka hapo. Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Sijui nimeeleweka na uzuri, na mimi ni mwanaume, si ndio? Huyu ni mifupa katika mifupa na ni nyama katika nyama. Alafu aliambiwa aitunze bustani nani? Ailime, itamzalia, ni Adamu. Anaambiwa nani awezaye kupiga mwili wake mwenyewe? Ni Adamu. Maana yake huyu mama anapokuja ndani kiroho ametengenezwa kwa ajili ya kusaidia mifupa ifanye kazi, mifupa istawi, nyama zikae, lakini hii mifupa na nyama lazima ilete. Ndio maana kwenye familia, tunazungumzia familia, baba akikosa shughuli, nyumba inawaka moto. Yule mama hata kama yeye ana shughuli, sio kwamba hana, yani yeye anayo na analipwa na anatunza, lakini baba akikosa shughuli, nyumba inawaka moto. Yaani akarudi, hakuna anapopokelewa na mtoto, nyumba inawaka moto. Na yule mama hata kama ana hekima ya hali ya juu, humu ndani kutapiga kelele, atatoka, ataenda hata kwa ndugu yake wa mkoa, atamwambia ili apate, lakini hapati amani mpaka siku asikie mke wangu sasa anashona viatu. Nasikia mume wangu afadhali, Mungu amesikia maombi yangu. Na utasikia hilo neno, Mungu amesikia maombi yangu. Kwa sababu kiroho inahitajika hivyo. Ndio maana Mungu anazungumza swala hili la kupata matokeo, ni lazima hapa tukae sawasawa. Pasipokuwa na matokeo, Yesu aliukemea ule mti akasema, huu mtini hapa hauna faida, hauzai. Akautamkia ukauke na ukakauka. Lakini angalia Wafalme wa Kwanza 11:28 ili ujue kwamba Mungu anatamani tuishi maisha yapendezayo yasiyo ya uvivu, ni ya bidii. Kwenye hii dunia wavivu hawahitajiki. Yaani hii ni fati ya ulimwengu kwamba wavivu hawahitajiki. Hata kwa Mungu wavivu hawahitajiki. Na Mungu anatuonyesha kwenye Wafalme wa Kwanza 11:28, anasema kwa kinywa cha mtumishi wake. Biblia inasema, inamshuhudia huyu mtu, Na huyo Yeroboamu alikuwa mtu hodari, shujaa. Sulemani akaona ya kuwa kijana huyo ni mtu mwenye bidii, akamweka juu ya mamlaka. Mwambie jirani yako, jishughulishe. Bwana asifiwe. Mwambie tena, jishughulishe, uzae matunda, utathaminiwa, utapata heshima, utawekwa kwenye mamlaka. Bwana asifiwe. Ni Biblia inasema. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha unajishughulisha, hakikisha unajishughulisha, usikae kwa uvivu. Jishughulishe, kuwa mbunifu, ndio mapenzi ya Mungu hayo. Washughulishe watoto, wafundishe, wafundishe matumizi, wajue. Nilianza mazoezi wiki iliyopita kwa wale wadogo wa kwangu, yuko darasa la 5. Nilimpa shilingi 5,000, yuko darasa la 5. Nikamwambia Jumapili nahitaji change. Tena leo nikirudi nahitaji change. Nilimwambia, na yule mdogo yule ambaye alikuwa anaumwa amepona sasa, yeye nilimpa 2,000. Nikamwambia nahitaji change Jumapili. Sasa yeye juzi akaniambia tuna misa kanisani. Anasoma shule ya Katoliki. Akaniambia tuna misa. Kwa hiyo baba, pale nikitoa sadaka itabaki. Nikamwambia mimi nilikwambia Jumapili nahitaji change. Na sadaka lazima utoe. Jana nyumbani akaniambia, cha kwanza tu nimefika akaniambia nimetoa sadaka. Sasa sijamuuliza imebaki ngapi, natulia leo. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe. Ukiwafundisha hivyo wanajifunza kumanage. Na ikifika ile siku ulimwambia hajabakiza, kuwa mkali. Alafu naambia nakupa tena hii, ukirudi anakuwa na nidhamu. Kwa hiyo anajua atabalance, anahakikisha amebakiza, na akibakiza mpongeze, msifu. Alafu next unamwachia familia, unasafiri, unarudi, kila kitu kinaenda sawa sawa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ndio maana hii Mungu anatuambia huyu Yeroboamu sio kwamba hichi kitu kimekuja tu from nowhere, no. Wazazi wake walimwandaa, alafu mfalme akamuona akasema huyu anamuweka kwenye nafasi, lakini ni kwa sababu aliandaliwa. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la nne nitaunganisha. Jambo la tatu, tenda kwa imani na kwa upendo. Na jambo la nne, amini katika neno la Mungu na kulitenda. Tenda kwa imani na kwa upendo, amini katika neno la Mungu na kulitenda. Ni muhimu sana kwa muumini yoyote anayetamani kupata matokeo mazuri katika safari yake ya maisha na katika kuishi kwake, akifanya shughuli zake za kiroho na za kimwili kwa imani, kwa upendo na akiliamini neno la Mungu, utapata matokeo mazuri sana. Wapendwa, maisha ni imani. Maisha ni imani. Kama ilivyo duniani tunasema maisha ni siasa. Na hata ukichukia siasa itaongoza maisha yako. Na nimeshangaa, sijasikia msharika hapa alikuja mchungaji, nimetangaza nia. Nyinyi watu, acheni kawaida. Na hapa nawaambia wazi, mnaenda na kawaida kwamba sisi Wakristo, sisi wana, sisi tunapambana na mambo mengine hayo ya uongozi watabaki nayo. Acha kawaida, kwa sababu yeye ndo atadefine mkate ununue shilingi ngapi. Kanisa, Bwana asifiwe. Yeye ndo atajadili mlale saa ngapi, na mwisho wa siku utakuja kujadiliwa tununue kwa nani, tuache kwa nani. Ngoja niwaambie, waliosoma historia ya kanisa, nchi za kaskazini zile, Algeria, wapi wapi, zilikuwa ni nchi za Kikristo. Zilikuwa ni nchi za Kikristo. Kuna kanisa la kwanza linaitwa Coptic Church.
Nenda kasome, nenda kaguge, utaona walipoingia wale, walipoingia wakawaruhusu, walikuwa wajanja, wakasema sisi tutakaa kwenye nafasi za utawala, tutasimamia, nyie endeleeni kuzalisha, zalisheni. Wakakaa, wakaweka kila Mkristo lazima utoe kodi, alafu hao wengine hamna kutoa kodi. Wao sababu kwenye mamlaka mliwapa nafasi. Wakafika mahali wakasema sasa hamna kwenda kanisani. Wakristo wakaanza sasa tunafanyaje? Coptic Church ilikuwa ni kanisa lenye nguvu. Wakaanza kusema sasa, baada ya kubanwa ndo wakashtuka sema kumbe tuliwaacha watusaidie kwenye uongozi walikuwa na mission. Wakapata matokeo yao waliyotaka. Ndipo wakaanza, bwana wewe nani? Ndio yakaja yale majina, naitwa Ana Adara. Yana mixer. Mwisho wa siku akaona wanaweka samaki, ndio hizi nembo zinakuja. Tukaweka samaki, ukishaona samaki unajua ni Wakristo. Unaingia kwenye ile nyumba masali, ukuta kondoo unajua ni wenzako. Mnaingia. Mpaka baadaye ndo changes zikaanza kutokea. Lakini tulichelewa kwa sababu ya kawaida. Bwana asifiwe. Na hata sasa kawaida, mwisho wa siku tunabaki tu, unajua kawaida ni mbaya, inakuleta nyuma kwa sababu si haupati matokeo. Inakurudisha nyuma, unaanza kulalamika. Tunanung'unika, tunanung'unika, lakini tumekataa. Mungu anasema tutumie imani, upendo na kumwamini yeye tukatende. Amini kwamba unaweza. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, amini unaweza. Mwambie Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu. Na Biblia inasema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na tunaweza. Biblia inasema katika Yakobo 2:14-17, anasema Mkristo anayeishi kwa imani huonyesha ujasiri katika kutenda. Umeanzisha biashara yako, usianzishe kinyonge, amini. Usisikie sauti za nje zitakuondoa kwenye reli. Umeanza programu zako, sikia sauti ya ndani inasemaje. Yakobo 2:14-17 anasema wazi, ukifanya katika upendo huo, ukifanya katika imani, hautakuwa mtu wa kusitasita. Waebrania 10:38. Na Mungu anasema anachukizwa na watu wanaositasita. Anasema usiwe mtu wa kusitasita. Waebrania 10:38. Imani inatupa ujasiri. Ukiwa mtu wa kusitasita, hautazaa matunda, hautakuwa na matokeo. Usiwe mtu wa kusitasita, hata Mungu anawachukia. Na wako wengi wanazira, wanasusa, wanasita, hawafanyi. Unadhani unamkomoa, wala umkomoi, lakini unajiumiza mwenyewe. Ingia kwenye uthubutu, usiwe mtu wa kusitasita. Ingia. Niliwaambia Ijumaa, kwenye ibada ya Ijumaa nikawaambia jifunze kwa Daudi. Daudi alitamani kila hatua ya maisha yake iwe na matokeo tena mazuri. Hata wakati anachunga wale kondoo, walipotokea wanyama wakali aliwaangamiza, alipata matokeo. Alipoenda vitani kutembea kule, akauliza wale watu, Goliati akipigwa yule anayempiga anapata nini? Very technical question. Maana yake ni hiyo ni sentensi inahitaji matokeo mazuri. Mwisho wa siku kwa vile ilikuwa ni kawaida na nyumbani tunazo tunazimishana wenyewe. Yaani baba anaweza akamzimisha mama, mama anaweza akamzimisha mume wake, wazazi wanaweza wakawazimisha watoto. Mwisho wa siku kile kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani hakitoki. Ndugu zake wakamwambia Daudi, wewe nenda kachunge kondoo. Wadogo wote wanaenda kuchunga. Daudi akaona hawa wanisaidie, akaenda akapata fursa ya kukutana na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msalimie jirani yako, inawezekana ndo mfalme yuko hapo. Msalimie jirani, inawezekana ndo mfalme. Bwana asifiwe. Ndio imani. Mungu anasema nenda kwa imani na upendo. Umekaa na mtu kanisani, umekasirika, umenuna, hata utabasamu, kumbe huyo ndo amebeba fursa ya kwako au ya watoto wako ama ya nani. Huyo hapo ukimsalimia kwa Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Daudi akamsalimia mfalme. Mfalme akamwambia, "Hey, wewe umekuja, nimekuja hivi." Alafu akamuuliza mfalme, hivi atakayempiga Goliathi anapokea nini? Mfalme akasema, nitampa mtoto wangu awe mke wake. Daudi akasema, yes, nikimpata mtoto wa mfalme sitakuwa wa kawaida tena. Bwana asifiwe. Yaani ukioa kwa mfalme bado utabaki chini tena. Mfalme hawezi kuona mkwe wake kwa hali ya chini. Akasema hapa hapa ndo fursa. Akaambia mfalme, mimi naenda kumpiga. Mfalme mwenyewe akashangaa, wewe? Akaambia yeye. Akaambia niruhusu. Akaenda kwa imani. Bwana asifiwe. Akaenda kwa imani, kwa moyo wa furaha, akaikabili ile kazi aliyoikubali, na mwisho wa siku akaenda akasema kile ambacho Mungu amesema, ukimwamini yeye na kulitenda. Akasema ninakujia kwa jina la Bwana. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu anasema naye aishikaye sheria yangu na kaenda katika hiyo, maanake alishikaye neno lake na akatembea katika hilo neno, kila alifanyalo litafanikiwa. Ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo Mungu anatamani kaa kwenye maelekezo ya neno lake. Zaburi ya kwanza inatuambia wazi kwamba ili ufanikiwe upate matokeo, anasema fuata maelekezo yangu, na maelekezo ya Mungu ameyatoa wazi. Auzae nafaka amebarikiwa. Wangapi wanauza nafaka? Bwana asifiwe. Changamkia. Juzi nilikuwa nasoma kwenye mtandao nikasema hadi sisi wachungaji tumeshafungwa. Bwana asifiwe. Nikasema watu wanaostawi ni watu wanaouza nafaka na wakulima kwenye hii dunia. Vita inapigana kule Urusi na Ukraine, lakini kitu kikubwa wanalinda mashamba. Yaani nimewashangaa, wanapigana lakini wanalinda yale mashamba ya mpunga, kwa sababu chakula kikiisha njaa, na wanauza. Lakini Biblia inasema amebarikiwa auzae nafaka. Mwambie jirani yako, jishughulishe. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Hata ukiuza sabuni Mungu anakubariki, lakini anasema kaa kwenye maelekezo yangu. Uwe na imani, uwe na ujasiri, usiwe mtu wa kusitasita. Fanya kwa bidii, kila unakifanya unasoma kwa bidii, Mungu anasimamia. Anasema Methali 3:5-6, usizitumainie akili zako mwenyewe, bali na neno la Bwana. Sio kwamba usitumie akili, tumia akili lakini usizitumainie, bali hakikisha Mungu anahusika katika akili zako. Anasema na wewe utafanikiwa, atanyoosha njia yako, atanyoosha mapito yako. Kwa hiyo maanake ukitumia akili zako, na kwa kuwa Mungu anahusika na akili zako, ukamshirikisha, kila kitu kitaenda katika usahihi wake, kitaenda katika lengo la kustawi na kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anapokuletea ujumbe, anapolileta neno lake lizungumze na wewe, hakikisha unalifanya kwa imani na litakupa mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili. Ukisoma Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8, Mungu anasema anayemtumaini yeye atamfanya kuwa kama mti uliopandwa kando ya mto na jani lake halitanyauka. Ukimtumaini Mungu anakupa maarifa. Kuna sauti ya Mungu inaweza ikasema kwako. Ukisoma Matendo sura ya 5 utaona wale ile familia ya Anania na Safira, Mungu alisema nao na alisema nao kwa eneo la biashara, na aliposema nao kweli wakafanya biashara ya viwanja. Walipofanya biashara wamefanikiwa, wakamkimbia Mungu tena wakaamua na kumdanganya. Alafu Mungu akawaambia, mnamdanganya, mlicholeta sio ambacho mlipatana, mlishukuru. Akawaondoa wote duniani, baba na mama.
Ulipanga kumshukuru, mshukuru kwa imani na umwambie kwa imani. Hata leo unapoenda kumshukuru kwa ajili ya wiki mafungu ya 10, hakikisha ile sauti iliyosema na wewe na Mungu akakupa kuzaa matunda na ukayaona matokeo, nenda kwa imani. Usije ukaenda kwa kusitasita wala kwa hofu. Mweleze kwa imani na kwa ujasiri wote. Na jambo la mwisho, kuwa na nidhamu ya maisha. Itunze hii, itakusaidia. Kuwa na nidhamu ya maisha. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mguse mwenzio, mwambie kuwa na nidhamu ya maisha. Hajagusa. Ukimwona mtu amelala muache. Kulala kanisani bwana ni raha, kwa sababu huwezi jua jana nilalaje. Kweli. Unajua kanisani ni sehemu tulivu, eh? Unaimbiwa, unahubiriwa, unasalimiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwezi jua. Lakini pia inawezekana kama ni yule roho mchafu anamziba masikio, mkemee. Wewe msaidie tu kukemea kwa pembeni. Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho, kuwa na nidhamu ya maisha. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 aya ya 24 mpaka 27. Ni muhimu kuwa na nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha ni muhimu. Mungu anamtaka kila muumini awe na nidhamu katika mwili, katika muda, kazi na mahusiano. Maeneo hayo manne: katika mwili, muda, kazi na mahusiano. Uwe na nidhamu ya hali ya juu, maisha yako yatakuwa ya kustawi sana na tena yenye mafanikio mazuri. Anatuangaliza kwamba kwa kila mwanadamu anahitaji matokeo tena mazuri, anapaswa kuwa na nidhamu ya maisha katika maeneo hayo manne. Tunaposoma Wakorintho wa kwanza 9:24-27, Mtume Paulo anatoa mfano mzuri kabisa ya watu ambao ni wanariadha wanaoshindana, na huyu mtu anayekimbia riadha anatamani akimbie mbio ndefu na aweze kushinda na kuchukua ngao. Anasema mtu huyu hata pepesa macho pembeni, hata kelele za watu wa pembeni hazitamsumbua, atafocus kwenye matokeo anayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka ufike kwenye matokeo mazuri ya kifamilia, ya kibinafsi, ni muhimu sana kutunza nidhamu ya maisha katika maeneo haya. Katika mwili, hakikisha unakula vizuri. Mwambie jirani yako kula vizuri. Bwana asifiwe. Usile ovyo ovyo. Na kula vizuri sio kula chips, sijui kula baga, mtu anajua kula vizuri. Rudi nyuma kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo anasema na mtakula mboga za kondeni na nyama za hao wanyama ninaowapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mboga za kondeni tunazijua. Ndio Mungu anasema tule na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kula vizuri, sio kula baga. Sijui kula nini ile kubwa, yani hata kung'ata inakuwa tabu. Ndio baga, mimi hata sijui jamani. Alafu kuna ile ya round round, watoto wananiambia, "Babu umeona ile nini? Ile pizza. Pizza ndo nini?" Au kanicheka, hujui? Ikabidi niende ili nisiachwe na dunia. Bwana asifiwe. Lakini wakala wao kula vizuri, nidhamu ya maisha. Unataka kuyaishi maisha, unataka kufurahia ile kazi unayoifanya na Mungu amekubarikia, kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia utaona Mungu ameainisha mle vizuri. Mahali pengine anasema msile mpaka sijui ikawaje wakaitwa walafi. Wewe unafika tu mahali Lete chips yako na mishikaki na nini, jaza na kachumbari na nini. Kuna minyoo rafiki. Na minyoo inaua, inakatisha ndoto, yaani yale matunda. Asubuhi niliwaambia ukimwambia mtu mzima kunywa dawa ya minyoo. Eti mzee wangu kunywa dawa ya minyoo. Sio naambia mchungaji, mchungaji mimi mtoto kwani? Mandugu, minyoo inaua. Kanisa, Bwana asifiwe. Nimesemea hicho kitu kidogo sana ambacho naona wala kitishi wala kizungumzwi, lakini mimi nilishuhudia juzi Muhimbili, na huyo kijana ameenda kumzika, na juzi nilikuwa naongea na simu hapo kumwombea kule kwenye mtaa wao wampe, kwa sababu nilimrudisha kundini kule hospitalini na huko mpigi majoe. Lakini nilikutana tu na yule mama akaniambia, mchungaji, kama nishakuona. Nikamwambia sawa, nini? Nina kaka yangu analia, yule dada anafanya CRDB. Akaniambia naomba amefanyiwa operation, amekuta utumbo umejaa, tumbo limejaa, kumbe utumbo umeziba, minyoo imeziba. Askaris na wako everywhere, si unajua? Hatunawi mikono, kucha tunafuga ndefu, mwingine tunazibandika. Sikatai, urembo ni muhimu. Lakini uwe safi. Bwana asifiwe. Kuna watu siku hizi wavivu kukata kucha, yeye anang'ata. Anataka kung'ata na umekata, na unahamishia minyoo kinywani. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio uwe na nidhamu ya maisha. Sio unajaza tu makabeji manini unajaza. Ngoja nikwambie, nyinyi mmesoma biolojia na mnajua hata pale kwenye mnada nakutaka cabbage. Na mimi nakula cabbage, lakini lazima iive, tena iwe na moto. Kwa sababu nyumba ya kwanza ya konokono ni kwenye cabbage. Na konokono anasafirisha vimelea na bakteria wengi. Lakini tunafakamia kule kwenye vibanda, si ndio? Na unakuta wale wengine sio wasafi. Sio wasafi. Yaani kaka amekatakata, kaka amepindua, amepindua, nijazie cabbage ya kutosha. Na ile inaitwa nini ile nyekundu? Tomato, hujui maji yamekinga wapi. Alafu si unakuta inauzwa nzima, eh? Yeye anaitoboa pale kichi na kijiti sijui, anatafuta maji yake, anajaza hapo, anatikisa, anakupa. Wewe unaweka typhoid humo na nini, kesho kutwa unalia, unahangaika, utumbo umetoboka, ndoto zimeisha. Umeagiza vifaa vinakuja vinatoka chini, nafika container huko Muhimbili hoi. Mwambie jirani yako, wewe na nidhamu ya maisha. Bwana asifiwe. Unywe dawa za minyoo. Usiseme mimi mtu mzima. Mmeshaenda kule kwenye nani wodi zile za wale wenye vichaa. Waulize, minyoo imepenya kwenye damu, imeingia hapo. Yes. Imeingia kwenye brain. Kichaa kabisa. Minyoo. Na ikishaingia haitoki. Ndio safari. Nidhamu ya maisha. Tunza muda, ambie jirani yako tunza muda. Muda unaenda, haurudi nyuma. Kila muda unaopita mbele yako utumie vizuri. Utumie kwa ajili ya kuzalisha, kwa ajili ya kupata matokeo. Muda unaenda. Muda wa kibiolojia unaenda, yaani umri unaenda. Hakikisha kuna watu watakuwa na kumbukumbu ya maisha yako. Lazima uwe na matokeo mazuri. Tunza muda, tumia muda kwa wakati. Tenga muda wako. Kuna muda wa kuchati, uweke. Kuna muda wa kufanya kazi za uzalishaji. Kuna muda wa kufanya kazi na shughuli mbalimbali za kiroho na kadhalika. Tunza muda wako vizuri. Usipite tu. Haleluya kanisa. Mwambie jirani yako jishughulishe. Eneo la kazi ni muhimu, kujishughulisha ni muhimu. Hakikisha unajishughulisha. Jishughulishe. Mungu anasema asiyefanya kazi na asile. Manake Mungu anapendezwa akiona watu wanajishughulisha. Hakikisha una shughuli. Jishughulishe, buni, kuwa mbunifu. Weka kitu ambacho kitakushughulisha. Usikae tu, wengine wanasema kama goigoi. Lakini pia eneo la mahusiano, hakikisha unahusiana na watu vizuri. Bwana asifiwe.
Hata hapa ibadani husiana na watu vizuri. Narudia tena, huyo uliyekaa naye pembeni amebeba baraka kwa ajili ya wewe na uzao wako. Bwana asifiwe. Yule pale ofisini amebeba pia. Huwezi jua siku wala saa mtoto wake ndo akafungua mpenyo kwa mwanao. Hakikisha mnahusiana vizuri, mnahusiana vizuri. Hakikisha unachagua watu wanaokuwa karibu na maisha yako, unaowaingiza kwenye maisha yako. Hakikisha uwe na mipaka. Kuna wengine wawekee mipaka, sio watu wote wafike sebuleni, sio watu wote wafike chumbani. Kuna wengine wanaishia getini. Bwana asifiwe. Wengine waishie getini, wengine wakiingia waishie kwenye garden, sio wote waingie sebuleni. Kwa hiyo hakikisha unahusiana vyema. Haleluya kanisa. Wangapi wanamkumbuka Shimei? Nishafundisha hapa. Andika neno Shimei alafu kamtafute kwenye Biblia. Daudi alimkaribisha. Alikuwa mwiba kwa Daudi. Daudi anapofika kwenye uzee, anakaribia kufa, anamuita Solomoni, anamwambia Solomoni, sikia, na kukabidhi ufalme, ila kuna huyu Shimei. Hakikisha Shimei huyu hatoki nje ya Yerusalemu, kwa sababu ameshaujua ufalme, mimi amenitesa. Na Solomoni kwa vile alipewa hekima, alijua namna ya kumshughulikia Shimei. Ndio maana akapata mafanikio. Asingemshughulikia Shimei, angemkaribisha, angekoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu na wewe uwe na mipaka. Haleluya kanisa. Mungu akusaidie na familia yako, kwani kuzaa matunda mema ni ushahidi tosha ya kwamba sisi tumejengwa katika misingi ya Kristo na tunapaswa kuishi katika kushikamana na kuzaa matunda mema. Amen. Tenda muujiza, tenda muujiza, bila kutenda muujiza. Naomba ushike ile sadaka yako shukrani ya wiki. Tunapoombea eneo hilo la matokeo, ukweli halisi, wewe ndio mjenzi wa familia yako, wewe ndio architect wa familia yako, wewe ndio engineer wa hiyo familia. Unajua wapi pana milima, wapi pana mabonde. Wewe ndio kila kitu kwenye ile kazi yako, kwenye shughuli zako, biashara, elimu unayosoma. Mungu anasema Zaburi ya 20, nitapokea sadaka yako na kukutimizia haja ya moyo wako. Na baadaye tutakuwa na ile fungu la 10. Na sasa ni shukrani ya wiki. Mwambie Mungu, umenipa wiki imeisha na nakushukuru. Lakini kuna hii wiki inaanza, nina ratiba nyingi zinatakiwa ziwe na matokeo. Hata mimi mchungaji ninazo za kidayosisi, za kifamilia, za kiusharika. Mwambie Mungu, ninahitaji matokeo. Umesema kila nitakachogusa kwa mkono wangu kitafanikiwa. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Ning'ang'anie hilo neno. Hata kama huwezi omba, fungua kwenye hicho kitabu hapo, alafu mwambie Mungu, umesema hapa, umeandika kwamba nitakachokifanya, ninaenda kulima, ninaenda kufuga, kuna vifaranga vinaingia, hawa ni kwa mikono yangu, kuna watoto wako shule nalipa ada, naomba. Mwambie Mungu. Mungu anasema, inamisha kichwa chako ukiwa umeshika ile sadaka yako. Zaburi ya 2 mstari wa 8, Mungu anasema uniombe. Ndugu, ombea familia yako nje ya maombi. Yesu anasema nikiwa ndani yenu ombeni lolote nanyi mtapata, ombeni mtapewa. Omba. Tunapoimba omba, omba, usikae kimya.
Wewe ni Mungu usikiaye maombi ya watoto wako. Ni Mungu usikiaye dua na sala za watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye unapokea sadaka zinazokamilisha ibada ya watoto wako. Leo wanasema kwa ajili ya matokeo. Anayefanya biashara anajua matokeo ni faida. Mtaji wake usiliwe ili bali aione faida. Baba, ninakusihi katika miongoni mwetu, tunakushukuru kwa wiki imeisha na tunaenda wiki nyingine. Wasikie watoto wako wanavyosema, wasikie watoto wako wanavyo kuomba katika 31:30, utembee nao, tenda muujiza katikati yao wanapoomba, nasi wana wa Asafu tunapoimba. E Mungu, shuke katikati ya ushirika huu na wakati huu Jehova. Tenda muujiza. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Tenda muujiza. Yes. Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda Baba, katika jina la Yesu. Mungu, msikie baba yule, msikie mama yule anayeomba kwa ajili ya watoto wake, anaomba kwa ajili ya kazi, anaomba kwa ajili ya familia, analia kwa ajili ya watoto, analia kwa ajili ya kazi, miradi aliyo nayo, analia kwa ajili ya huduma. Mungu, simama pamoja naye. Ee Mungu, umlinde kwa mkono wako, linda kazi yake. Bwana, kushukuru, wiki imeisha, anaenda wiki nyingine. Ninaomba e Bwana, kwa ajili ya wiki hii inayofuata, tufungulie milango ya baraka, milango ya neema, milango ya kupokea matokeo katika kazi za mikono yetu, iwe ni matokeo mazuri, matokeo yanayofurahisha, yanayoijenga familia, yanayoleta furaha, yanayoleta amani, yanayoleta Mungu kutukuzwa kwako. Wakipata matokeo mazuri, ndivyo unavyotukuzwa. Baba, tengeneza hatua zao, tengeneza kutenda kwao, adui asisimame kinyume na wao wala kuwapinga, katika jina la Yesu. Tunamkimbiza na kumfukuza yule mtesi wetu ambaye yeye amesimama kama kaa la moto, nasi tunalizima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, utuonyeshe njia inayoleta matokeo sahihi kwa wanafunzi, kwa madaktari, kwa wakulima, kwa wafanyabiashara, wanaofanya ofisini, wanaofanya huduma yako. Waonyeshe njia, wabunifu, waonyeshe njia inayoleta matokeo kwao katika jina la Yesu. Wasione hasara katika kufanya. Mungu umesema katika Isaya 65 mstari wa 23, kushughulika kwao hakutakuwa kwa bure, watayaona matokeo katika kazi za mikono yao. Achilia neema hiyo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakosa kusimama, walikuwa na hofu, walikuwa na mashaka, wape ujasiri, mwondolee uoga. Umesema hakuumbwa kwa roho ya uoga, bali kwa roho ya ujasiri. Achilia ndani yake ujasiri, ondoa desturi za kawaida, ondoa.
Na kuimulika kwenye maisha yetu. Wapokee watoto wako na sadaka zao Baba, katika jina la Yesu tunakuomba tangu sasa na hata milele, amen. Na Mungu akakupe sawasawa na dua yako na sala yako katika jina la Baba na Mwana